Kujiuliza kwa nini wanawake wanaishi umri au muda mrefu kuliko wanaume? Unajua kuwa kuendekeza ngono kwa wanaume kunaweza kuwa sababu ya kuishi muda mfupi duniani ama kusababisha vifo vya mapema? Utafiti mpya unaonyesha kuwa wanaume wanaofanya sana ngono na wanawenza zaidi ya mmoja huchangia kufupisha maisha yao ama umri wao wa kuishi. Kundi la watafiti kutoka kituo cha Max Planck huko Ujerumani wanasema kuwa utafiti huu umefanyika kwa kuchunguza kwa makini zaidi wanyama ambao wanafanana kwa kiasi kikubwa na binadamu. Walichunguza wanyama zaidi ya 1,000 na kuangazia aina gani kati yao jinsi moja huishi maisha marefu kuliko nyingine. Waligundua kuwa vinasaba vilikuwa na mchango mkubwa, lakini wale waliokuwa na mwenza mmoja waliishi maisha marefu. Kwa upande mwingine, uzazi ulisaidia kwa upande wa wale wa kike wa miaka 5.4 zaidi kuliko wanaume. Lakini sisi ni spishi pekee ambapo jinsia moja huishi muda mrefu kuliko nyingine. Asilimia 72 ya mamalia majike huishi muda mrefu zaidi kuliko madume kwa wastani wa asilimia 12. Kwa upande wa spishi za ndege, inaonyesha kuwa majike na madume huishi umri sawa, na watafiti wanasema kuwa hii inasababishwa na tabia za ndege za kuwa na mwenza mmoja, yani monogamous relationship, wakati kwa wanyama ni wachache wanaokuwa na mwenza mmoja, hasa wanaume. Watoto huishi muda mrefu, na hata kwa wanyama kama sokwe jike huishi maisha marefu zaidi akiangalia watoto, na mtoto wa sokwe anaweza kuangaliwa ama kulelewa na mama yake kwa karibu ya zaidi ya miaka 10. Je, unadhani utafiti huu una ukweli? Ama kwa tathmini yako unadhani kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu kuliko wanaume?